Hivyo shindano limeanza ambalo ndilo la mwisho jioni yetu ya leo, siku ya pili na ya mwisho katika mashindano ya awamu ya tatu kwa mujibu wa kalenda yetu ya riadha hapa nchini, ambapo kundi la kwanza limeanza, ambapo katika leni ya pili tunao Rongai, leni ya tatu National Police Service, leni ya nne Prisons na leni ya tano Ngong. Lakini mambo shwari kabisa katika leni ya tatu National Police Service na katika leni ya nne Prisons. Prisons wanaongoza wakifuatiwa na National Police Service. Kundi la kwanza linalipoteza kundi la pili. Kundi la pili limeondoka, Prisons wanaondoka. Police kwa bahati mbaya anategwa, lakini wako katika hali shwari, safi kabisa. Wanakwenda kwa uzuri kabisa. Ngong, Rongai, National Police Service, Prisons wakitoana kivumbi kabisa. Kundi la pili hili wakienda vizuri kabisa kwa ajili ya kusalia na mita 100 peke yake kuweza kutamatisha mzunguko wa pili ili wawakabidhi wenzao ambao wanaisubiria kwa hamu sana, ambao ni kundi la tatu. Wanaharibika kabisa. Prison, National Police Service. Kundi la tatu linakabidhiwa kiroto na kuondoka vizuri sana. Kundi la tatu hilo. Kundi la tatu hilo, kumbuka kundi la nne ndio litakuwa la mwisho kutamatisha shindano zima. Kundi la tatu linaenda kwa uzuri kabisa likiwa linasalia na mita 200 peke yake kutamatisha shindano hili.